Aliwekwa, Yesu aliwekwa na Mungu umbo ya binadamu.
Na nani? Aha, kwa hivyo kuna Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu.
Boss. Okay, tuseme kuna Mungu na kuna Yesu.
Apendavyo. Kwa mfano Adam aliumbwa, kulikuwa na baba na mama.
Haya haikuwa.
Haya, baada ya kuumbwa Adamu, si kulitokea mwanamke kama huyu?
Yes.
Alikuwa na mama.
Mwanamke haikuwa.
Sasa kwa nini yeye asiwe Mungu?
It's okay. Kwa nini asiye Mungu?
Tukia akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Wakati
Hapo sasa Biblia ina confirm ni nani?
Sorry.
Mwana wa Mungu. Hmm?
ama hapa
Mbingu ilikubali.
Nini ilikubali?
Mbingu ilikubali ya kwamba na nani ako makaoni wa mbinguni?
Oh, sio Mungu. Huko kuna wengi tu, mpaka kuna wazee 24. Kwa Ibrahimu tunaambiwa yuko huko.
Lakini
Henoko alipanda akaenda huko.
nikuulize,
Elijah akapanda akaenda huko.
nani amesema huu ni mwanangu?
Sasa ndio unafaa utuambie ni nani.
Wewe ndio tuambie, maana hapa haijasema ni nani.
Wewe ndio unafaa useme.
Na
Wewe ndio unafaa utuambie ni nani. Hapa imesema sauti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpendwa mtazamaji unaendelea kufuatilia Straight Path Dawah, karibu sana kwenye channel nambari 1 katika ulinganiaji wa wasiokuwa Waislamu hapa Kenya. Mimi kwa jina wananiita Ramadhan Kuria bin Kaguo, na mwenzangu huyu anaitwa Khalif Juma Athmani, mtu kutoka Ingo ama ukipenda Western Kenya. Wasalimie watazamaji alafu ndio tuanze kazi inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukutana tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kumi la mwisho, wakati ambapo tunatafuta usiku mkuu wa Lailatul Qadr, usiku ambao ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Mpenzi mtazamaji Muislamu, huu si wakati wa kulala, huu ni wakati wa kufanya kazi na kuhakikisha ibada zetu zinafika kiwango ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutupatia na kutulipa malipo ambayo ni bora. Leo hii tuko hapa tena, lengo na madhumuni ni kufikisha kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kwa viumbe wote wa Mwenyezi Mungu ambao amewaumba, ili tuwafikishie habari njema ya dini ya Uislamu ili nao wapate kujifunza moja hadi nyingine. Ikiwa bado hauja subscribe, hakikisha kwamba una subscribe pale chini ili kila video itakavyokuwa inakuja kwako unakuwa wa kwanza kuipokea video hiyo. Na pia sio vibaya kututumia maoni mbalimbali na kutuwekea maoni yako mbalimbali, si makosa, na pia kutusupport katika njia moja au nyingine ili kufikisha ujumbe wa dini ya Kiislamu kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao amewaumba. Kwa hivyo karibuni, tuendelee moja kwa moja hadi mwisho wa kipindi. Karibu Sheikh.
Asante sana mpendwa mtazamaji, leo tunaendelea na lile zoezi letu la kusambaza vipeperushi vyenye ujumbe wa Uislamu, na kama unavyoona hapa mkononi niko na vipeperushi kama Discover Islam, niko na hiki ambacho kinasema Misconceptions about Islam, niko na kingine hapa Prophet Muhammad, you should know this man, na kuna kingine hapa about Islam, na kingine hapa cha Kiswahili ambacho kimeandikwa nini dhumuni la maisha, what is the purpose of life, na kingine hapa bila shaka ni kumuhusu Isa bin Mariam, Jesus in Islam, Yesu katika Uislamu. Mwana wa Mariamu ni nani katika Uislamu? Wengine wanasema ni Mungu, wengine ni mwana wa Mungu, wengine ni nabii, wengine sijui ni mkate, wengine simba, wengine mzabibu, wengine chumvi, sukari. Kwa hivyo sasa katika Uislamu yeye ni nani? Inshallah wacha tujuane na hawa ndugu zetu katika Adam ili tuweze kusemezana.
Mimi naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo, Muislamu, na nampenda Yesu, napenda mitume wote mpaka wa mwisho Nabii Muhammad. Hebu tuambie naye jina lako. Nitaanza na wewe rafiki yangu.
Mimi naitwa Kumo Daniel, ni Mkristo.
Ati Daniel Kumo Daniel, Mkristo.
Kumo Daniel, Mkristo. Yes.
Asante sana. Mi nafurahi sana kukutana na Mkristo na huwa tunajifunza mengi sana. Mwingine hapa ndugu yetu unaitwa nani?
Naitwa David Omondi.
David Omondi Injakanye
Aja Homa Bay.
ya Homa Bay. Homa Bay kule ni nyumbani pia, huwa tunatembea tembea, tuna misikiti na harakati mbalimbali. Na brother, pia nikusalimie, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Asante.
Wanakuita nani?
Rafael Masinde.
Rafael Masinde, bila shaka ni mtu wa Western.
Isa.
Western sehemu gani?
Bungoma.
Bungoma kwa kina Yesu Tongaren.
Hapana, huko ni chini kwa Weta, huko chini.
Okay, asante sana. Sasa leo tumekuja barabarani kuongeaongea na watu wa imani mbalimbali. Kuna watu wana maswali mengi kuhusu Uislamu, lakini hushindwa watamuuliza nani kuhusu mambo ya Uislamu. Brother, samahani usione nimekubagua, uko mbali kidogo. Unaitwa nani?
Mark,
Mark, Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Asante sana bwana Mark. Hasa leo kama uko na swali kabla sijaendelea unaweza kuuliza. Lakini kabla hamjaniuliza, sister umepata eh? Asante sana. Kabla sijaendelea kuelezea kuhusu Uislamu, kama una swali unaweza uliza. Hata wewe sister unaweza uliza ukaondoka. Naomba unisalimie kidogo.
Nauliza kuna swali.
Sogea kidogo please. Uko swali?
Kulingana hii nini mmetuletea pamphlet hii. Naona mnasema mnaamini ya kwamba Yesu alizaliwa na Mariamu. Pili alizaliwa anaweza fanya miujiza. Naona katika hii pamphlet yenu vile vile tunaamini hivyo kwa Kristo. Sasa hii tofauti inatokea wapi? Tofauti inatokea wapi? Sababu naona sababu sisi tunaamini mnapinga Kristo, lakini sasa naona kwa hii pamphlet yenu ya kwamba mnaamini ya kwamba alizaliwa na Mariamu, alizaliwa na kupitia Roho Mtakatifu, alifanya miujiza. Sasa tofauti inatokea wapi tena?
Asante, nimekuelewa vizuri. Kaka yetu, rafiki yetu hapa Mkristo, baada ya kusoma kipeperushi anasema humo ndani tena nakupongeza sana kwa kufanya bidii, yani kabla hata tujaondoka umeshapitia na umeweza kuona kwamba ndani ya kipeperushi kuna habari kumhusu Nabii Isa ama Yesu ambazo zinasema alifanya miujiza, na wao wanaamini pia alifanya miujiza. Sasa ikiwa sisi tunakubaliana sote kwamba Yesu amefanya miujiza, ni wapi tunapoteleanwa? Ni wapi njia tunaenda kombo? Kwa sababu wao wanamchukulia Yesu, wengine Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wengine wanasema ni Mungu. Kweli si kweli?
Kweli
Sasa Waislamu nao wanasema huyu Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si mwana wa Mungu wala si Mungu. Na akiwa mtume wa Mwenyezi Mungu alipewa uwezo wa kufanya miujiza. Kwanza tusikilize Qur'ani. Naomba nikushikie Qur'ani 3 sura ya 3 anza aya ya 45 inshallah.
Sura ya 3 aya ya 45. Nashuka haraka haraka, inasema Bismillahi Rahman Rahim. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kumwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
La kukwambia
Naam.
neno tu la,
Neno tu la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
ndio
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
eti mwana wa nani?
wa Mariamu.
Sio wa Mungu, sawa? Hiyo ni Qur'ani. Kwa imani yako utaniambia ni nani, sawa?
Naamini ni Mungu tena ni mwana wa Mungu.
Unaona sasa hiyo ndio tofauti yetu. Hebu endelea.
Inazidi kusema jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na ahera, Na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Endelea.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yoyote hakunigusa? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba na anavyopenda. Anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi likawa.
Tulia hapo hapo, tunaendelea. Hapa unasikia Mariamu alipohoji neno hili litakuwaje nipate mtoto hali ya kuwa sina mume? Mwenyezi Mungu anamjibu kupitia malaika wake, anamwambia Mwenyezi Mungu huumba apendavyo. Bimaana huyu Yesu ni kiumbe cha Mungu kwa mujibu wa maneno haya. Kwa hivyo Mariamu asiwe na wasiwasi itakuwaje. Mungu ana uwezo wa kuumba anavyotaka. Anaweza hata kwenye hii nguzo hii akaifanya mwanadamu hii nguzo hii Mwenyezi Mungu, au hii pikipiki akaifanya kuwa punda. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo hapa Mariamu ameshajibiwa kwamba Mwenyezi Mungu huumba apendavyo. Kwa hivyo hiki kinachozungumzwa hapa ni kiumbe cha Mungu. Endelea.
Naam. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili.
Ndio.
Na atamfanya
Na atamfanya nani?
mtume kwa wana wa Israeli.
Kwa akina nani? Na Mwenyezi Mungu atamfanya mtume kwa akina nani?
Wana wa Israeli,
Sasa kumbe Qur'ani inasema Yesu ni mtume na ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Qur'ani sio imani yako.
Nasikia
Qur'ani imesema ataitwa Isa bin nani?
mwana wa Mungu.
We, hebu rudia hapa.
Narudia tena.
Hapa hapa.
Aya.
Kumbukeni waliposema malaika.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la
La kumwambia ama la kukwambia?
kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Rudia tena.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Mwana wa nani?
Mwana wa Mariam.
Mwana wa nani?
Kulingana na Korani inasema mwana wa Mariam.
Asante sana. Kulingana na Qur'ani, huyu Yesu ni mwana wa Mariamu, sawa?
Kulingana na Korani
Na ni kiumbe aliyezaliwa kwa tamko kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Asante sana. Sasa wewe unaamini kwamba Yesu ndiye Mungu, sio?
Kabisa.
Na alizaliwa na nani?
Na Mariam.
Kwa hivyo Mariamu akabeba Mungu kwa tumbo.
Alibeba mwana wa Mungu katika tumbo, tena ni Mungu. Hivyo ndio tumeamini.
Sorry. Hapo mmenichanganya kidogo.
Hujachanganywa.
Ya?
Kulingana vile amesoma vizuri, amesema mimba ya Yesu, Mungu alisema enda ushike mimba. Hakuna mwanaume yoyote alikutana na Maria, si ni ukweli? So what we understand in our angle whereby we say that the Son of God is also God because it is a word. It is a word. God used word for Mariam to get a pregnant. That is the reality. So wewe kama wewe unaweza linganisha hii kitu namna gani? Kama saa hii Mungu anaweza sema ingia hapa ndani, wewe unasema ule ako ndani ni nani?
Tunasema ni kiumbe cha Mungu.
Ni kiumbe cha Mungu.
Hebu ngoja kwa mfano.
Na hata wewe pia ni kiumbe cha Mungu. Na wewe mama yako na baba yako kuna walikutana, ndio wewe ukatokea.
Ni kweli.
Yes. How can you relate between you and Jesus?
Sasa hapa Qur'an imesema Mariamu atachukua mimba, sawa?
Yes, alisema Mariamu atashika mimba, lakini hawataungana na mwanaume yoyote.
Na ni sawa.
Yes.
Kwa hivyo yule aliyezaliwa ni mtoto wa nani?
Mtu ule alizaliwa ni Mungu because it's the word of God.
Ni Mungu. Aha.
Yeah, are you getting? Ni Mungu ndiye alisema itendeke.
Mungu yupi?
Mungu, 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 God, God. Yes.
Mungu muumba.
Yes.
Na huyu mwingine ambaye amezaliwa ni nani?
Sasa that is the word of God. Mwana yake ambapo ni still God.
Sasa baba na mwanawe ni wangapi?
Baba na mwanawe. Kuna baba na mwanawe Mungu.
Na Roho.
Yes.
Watatu. Wewe unasema watatu alafu unaondoka.
Wewe sema tu, hebu soma Biblia yetu inasema namna gani?
Angalia kwa mfano.
Mimi nataka kuenda kazi kidogo, lakini kidogo tu.
Unaenda kazi. Haya, na unajua kusoma, si ndio?
Mimi najua kusoma lakini sio sana.
Hebu nisomee hapa kidogo.
Sana sana kwa Kiswahili ni inanipatia tatizo kidogo.
Isaya 44:24, kitabu chenu kinasemaje?
Isaya 40.
Na 4 mstari wa 24.
Where is it? 24 inasema Bwana mkombozi wako, yeye alikuumba, yeye aliyekuumba tumboni aseme hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote.
Aliye
Hii Kiswahili ni ngumu kidogo ndugu yangu, but
nizitandaye mbingu peke yangu. Sawa, lakini hapa Bwana mkombozi wako,
ukinisomea mimi nitatafakari haraka sana.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyefanya nini?
Yes. Yeye aliyekuumba tumboni
Wapi? Mariamu alimbeba nani?
alimbeba. Nisome, endelee kusoma.
Yesu alibebwa wapi?
Yesu alibebwa kwa tumbo,
Na tumboni Mungu anafanya nini?
kwa mtumbo. Okay.
Hapa.
Oh, sawa sawa.
Hapa, rudi hapa.
Okay. I want you to give me time. There's something I want to ask you. Kuna swali unaweza jibu na swali. Tukubaliane hapo kwanza.
Ndio.
Mtu kama wewe, wewe ni binadamu. Tumeamini kwamba ni kiumbe cha Mungu, si ndio? Si ni ukweli? Lakini wewe baba yako na mama yako kuna kitu walifanya ndio ukakutana. Si ni ukweli? Yesu hakuna kitu kama hiyo. Ukweli ama uongo?
Mungu alimfanya nini?
Aliwekwa, Yesu aliwekwa na Mungu kwa tumbo ya binadamu.
Na nani? Aha, kwa hivyo kuna Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu.
Boss. Okay, tuseme kuna Mungu na kuna Yesu.
Wangapi?
Kuna Mungu na kuna Yesu.
Asante.
Yesu iko hivi.
Na Mungu ni wangapi?
Kuna swali nilikuwa nataka kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza. Mbona wewe Mungu hakusema wewe utokee kama Yesu?
Mwenyezi Mungu kama ulivyosikia hapa Qur'an imesema Mwenyezi Mungu huumba apendavyo.
Yeah.
Kwa mfano Adam aliumbwa, kulikuwa na baba na mama.
Haya haikuwa.
Haya, baada ya kuumbwa Adamu, si kulitokea mwanamke kama huyu?
Yes.
Alikuwa na mama.
Mwanamke haikuwa.
Sasa kwa nini yeye asiwe Mungu?
It's okay. Kwa nini asiye Mungu? Wakati hawa Mungu aliweka, kuna vitu litendeka ambapo haikufurahisha Mungu. Na kama wangetenda, mimi naona kwa maoni yangu, labda wangekuwa Mungu. Kama
Hivi maoni yako.
Niba ama namna gani?
Kwa maoni yake. Sasa unaenda kazi eh?
Nasikia bado niko tu na nyinyi, lakini hata hiyo kazi nyinyi mnaweza lipa kipande kingine, kuna shida. Okay, tuseme hivi. Kama Adamu na Hawa wangekuwa watimize vile Mungu alikuwa anataka, si ajabu wakwe Mungu, si ajabu. Na vile walienda kinyume cha Mungu, ilibidi kuwa wabaki tu vile mimi niko, maana ni watenda dhambi.
Wangekuwa miungu. Maoni yako.
That is maoni yangu.
Maoni yako. That is according to his own understanding ama his own opinion.
According to yes. Yes.
Sasa hebu tumuulize kabla, na wewe ni pastor, wewe ni pastor, si ndio?
Na nao mimi nataka kuuliza before uende. No, I'm not a pastor, but I'm the servant of God. Mimi sio pastor lakini mtumishi wa Mungu. Si ni ukweli? Vile hata wewe pia unaweza kuita wewe ni pastor, jui kwa sheikh. Sasa mimi nikuulize, mbona Mungu aliamua aweke Yesu ndani ya binadamu
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya apendavyo.
apendavyo?
Unaona wakati unatengeneza
Okay. Wakati Mwenyezi Mungu ameshafanya apendavyo, mbona tuwezi kwa wita huyu amependa, amekaa kama yeye kwe yeye?
Alafu Qur'an inasema alifanya hivyo ili wote wawili yeye na Mariamu wawe ni ishara kwa wanadamu.
Na Biblia inasema namna gani kuhusu maneno?
Ya iwe ni rahma, Yesu awe ni rahma.
Biblia.
Sasa Biblia tumuulize Yesu, si ndio?
Ni Biblia. Hebu nisomee Biblia.
Ngoja tumuulize Yesu yeye ni nani, si ndio?
Ati?
Wewe si unasema Yesu ni Mungu.
Yes.
Wewe na Yesu tumwamini nani?
Mimi na Yesu. Amini Yesu.
Yesu Yesu.
Amen. Amen.
Hebu
Bwana, najua nataka kwenda kazi.
ngoja hebu fungua 8:40 kitabu cha Yohana. Tamu sana eh? Omondi, iwinjo maber.
Bado tuko tunarudi.
8:40, 8:40.
8:40.
Hebu Omondi, hebu nisomee hapa. 8:40 hapa.
Ya.
Yohana 8 mstari wa 40.
Macho. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia Kwa Mungu.
Mimi. Ati Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi nani?
Mimi
Mnatafuta kuniua mimi nani? Ati nani?
Mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Ati Yesu anasema mimi nani?
Mtu ambaye aliwaambia iliyo kweli.
Kumbe kuna mtu aliyekuwa anasema maneno ya kweli, sawa?
Endelea tu.
Ehe.
Yeah. Alafu nasema 40
Niliyoisikia kwa nani? Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi. Ehe.
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Niliyoisikia. Kumbe Yesu alikuwa anasikia maneno ya kweli kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe kuna Mungu na nani?
Okay. Ni sawa. Kuna Mungu na Yesu.
Na Yesu akasema mimi nani?
Na mimi ni Mungu. Yesu.
We, hebu rudia tena. Omondi, wewe ndio umesoma.
Ni mtu ambaye niliwaambia.
Sikiza.
Mimi ndio nimesikia hivyo.
Ndugu yangu.
Ngoja nikuongeze ingine kabla hujaondoka.
Ndugu yangu, mimi nataka kuuliza swali.
Hebu fungua Matendo. Wewe ni pastor.
Ndugu yangu, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Matendo 2:22.
Matendo. Tichi yote. Matendo.
Teach yote, si ndio?
Yes, kazi ya watume yani kwa lugha nyingine. Mimi nataka kuuliza swali ndugu yangu.
Ndio.
Na unajua umenipeleka mpaka hiyo nimesahau, lakini nitakuuliza tu.
2:22. Soma, utakumbuka tu. Utakumbuka tu. Mbili kwa wapi?
Aya.
Mbili kwa wapi?
Sasa leo sitakula ama kuna vile itakuwa bwana.
2:22. Hapa hapa. Hebu sikiliza. Soma kwanza. Soma hii ya mwisho 2:22.
Omondi wasamee sijajua.
Enyi wasomee.
22. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Ambazo. Asante. Eti mtu wa Nazareti. Huyo mtu wa Nazareti ni nani?
Ni Yesu
Na alitumwa na nani?
na Mungu
Kumbe kuna Mungu na kuna mtu aliyetumwa na nani?
Na Yesu
na Yesu.
Na huyo mtu ni nani?
ni Mungu.
Huyo mtu ni nani hapa?
Na ni Yesu lakini Mungu.
Yesu
Aha. Kwa hivyo maandiko yamesema Yesu ni nani?
ni mtu wa Nazareti.
Nipe andiko. Yesu anasema mimi ni Mungu.
Nikuulize, mimi
Kaka, naomba nikusalimie rafiki yangu wa miaka mingi sana.
nataka tu kuuliza
Huyu wakati tunaanza miaka mingi, wakati wa corona huko.
Tulikuwa na
Hii kusemezana hivi tulianzaga na yeye. Huyu siku hizi naona amekuwa mtulivu sana. Umesilimu au bado?
Yaani hata mvua inyesha ya kokoto siwezi silimu. Hapa nimekuja na swali kama
Sawa, utauliza. Kwa hivyo brother, mimi naona uko na haraka ya kutaka kuondoka, lakini tumejifunza neno. Umesikia kwenye Qur'ani kwamba Yesu ni nani? Kwenye Qur'ani
Korani nasema Yesu ni nani?
mtume.
Mtume wa Mungu. Korani. Na nikuulize ndugu
Na hata Biblia pia inasema ni mtume.
yangu kabla sijaondoka, Mungu ni nani basi? Who is God?
God is a supreme being, ndiye aliyeumba kila kitu, ni muumbaji, msimamia kila jambo.
Yes. Thank you. Na Mungu iko form gani? Iko form ya binadamu ama iko namna gani kuhusu Mungu?
Haya, ngoja tuulize Qur'ani. Qur'ani 112, hebu nisomee 1 na 2 na 3 na 4.
104, 112.
Naam. Alafu pastor nani hapa? Omondi. Na wewe fungua hapa kitabu cha Kutoka. Kutoka ni cha pili. Walk.
Toka ngapi?
Kutoka 9:14. Umefika?
Naam.
Msomee huyu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ati in ND.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. The only God.
Aha, endelea. Aha.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio. Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio. Rewind hapo hapo hapo.
Hakuzaa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala. Eti Mwenyezi Mungu afanani na nani?
Hafanani na mtu yeyote.
Asante. Inasemaje? Umefika 9:14 Kutoka, inasemaje?
Inasema ya kwamba kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi ulimwengu wote.
Ndio. Ati hapana nani?
Mmoja Mfano wa mimi ulimwenguni wote
Mfano wa mimi.
Hakuna mfano wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo ukiona hii pua ujue Mungu hana pua kama gani?
Kama ya huyu.
Kwa hivyo hakuna mtu aliyemwona Mungu aje akwambie Mungu anafanana hivi na hivi, sawa? Haya, nani we? Vipi, unataka kuwa Muislamu?
Yeah, mimi no. Mimi siwezi kuwa Muislamu. Na siwezi penda kuwa Muislamu. Mimi ni Mkristo.
Kwa nini usiwe kama Yesu, Muislamu kama Yesu?
Waislamu si wameumbwa na Mungu, na Mkristo pia ameumbwa na Mungu.
Na shetani ameumbwa na nani?
So mimi sioni tofauti.
Shetani ameumbwa na nani?
Hata Satani ameumbwa na Mungu. Ama kuna mtu aliumba Satani?
Na wajua ulisema ya kwamba hakuna mahali imeandikwa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nilisikia kitu kama hiyo, si ndio?
Mimi nimesema Yesu mwenyewe hajawahi kufundisha watu akawaambia mimi Yesu ndiye Mungu mniabudu.
Ni mwana wa Yesu.
Hiyo haijaitokea.
Na hakuna mahali imeandikwa Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio?
Na yeye mwenyewe hajawahi kusema mimi ndiye mwana wa Mungu.
Lakini kuna wakati Mungu aliconfirm ya kwamba Yesu ni mwana wake. Unajua hivyo?
3:16 haijasema Mungu alisema.
3:17. Hebu soma ya Mathayo
3:16 anza Mathayo.
3:16
Naye alipokwisha kubatizwa,
17.
Yohana
17 Mathayo
hapana, Mathayo 3:16, naye alipokwisha kubatizwa akatoka majini, akapanda kutoka majini. Si ndio hiyo?
3:16 Mathayo
17. Mathayo 3:17.
Anza tu 16 17.
3:17.
Hapa.
Haya inasema 17.
Tatu ni hii, 16 iko huku.
Anza tu 16 mpaka 17.
Haya 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Hapo sasa Biblia ina confirm ni nani?
Sorry.
Mwana wa Mungu.
Ama hapo
Mbingu ilikubali.
Nini ilikubali?
Mbingu ilikubali ya kwamba na nani ako makaoni wa mbinguni?
Oh, sio Mungu. Huko kuna wengi tu, mpaka kuna wazee 24. Kwa Ibrahimu tunaambiwa yuko huko.
Lakini
Henoko alipanda akaenda huko.
Elijah yuko huko.
Elijah akapanda akaenda huko.
nikuulize, nani amesema huu ni mwanangu?
Sasa wewe unafaa utuambie ni nani.
Wewe ndio tuambie, maana hapa haijasema ni nani.
Wewe unafaa useme.
Na
Wewe unafaa utuambie ni nani. Hapa imesema sauti. Sasa sauti ya nani wewe tuambie.
Nani akasema?
Nani?
wacha tuone 15 venye inasema.
Roho wa Mungu.
leo iko tamu.
Lakini tumefurahia kuona nyinyi
Iko tamu leo.
katika mjadala. Zingine zaidi.
Lakini mtengeneze siku moja tukae sasa tuongee hiyo kitu officially. By the way tutapata usaidizi.
Nimefurahia, lakini
Mi sana sana mimi at least nimejijenga.
Tumeshukuru.
Kuna 1 2 3 nimesoma bado ambapo bado itanirudisha kwa drawing board. Unaona? Because tunataka tufuate hii njia vizuri.
umewahi kujadiliana na Muislamu katika masuala ya imani?
No.
Hata tunaonaga sio watu wa kukaa nao kujadiliana.
In fact today is my first time.
Tunaonaga sio watu wa kukaa na watu kujadiliana. Lakini tumeshukuru umekuja, umetutembelea, tumeongea, tumefurahi.
Muorganize tena, muorganize.
Inshallah, inshallah. Wacha nimsikize kidogo.
Are you shake? Are you shake?
Mimi ni mwanafunzi tu.
Wewe ni mwanafunzi. Mbona nyinyi Waislamu mnatuita kafiri? Hebu nifafanulie hiyo jina kafiri inamaanisha aje?
Sasa kwanza sio sisi. Neno kafiri ni neno la Kiarabu.
Linamaanisha aje?
Linamaanisha mpinzani wa Mungu, aliyemkataa Mungu, anayekataa ukweli wa Mungu
Anaikataa.
na anayebadilisha maneno ya Mungu, anayakataa.
Oh, unajua mimi nasikianga mtu anakikwambia wewe ni kafiri. Mimi nikashindwa hii kafiri inamaanishanga aje? Na nikasema nitatafuta mtu mmoja anielezee hiyo kafiri.
Huko kanisani hamfundishi kafiri ni nani?
Unajua sisi hatusomi kafiri. Tunasoma pande ingine. Mtenda dhambi.
Hebu tusikilize kwanza. We msomaji wangu, njoo hapo msomee mama. We Mkristo mwenzake, sio Mark?
Yeah.
Marko.
Yes.
Asante. Hebu msomee Yuda 1:4. Unajua kanisani hawajafundishwa Yuda 1:4. Waraka wa Yuda 1:4 inasemaje?
Ya ine. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Ati kina nani kwanza hao?
Makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Nao umkana yeye aliye peke yake Mola.
Kumbe wanamkana nani?
Mola.
Nani akina nani hao?
Makafiri.
Na ni kitabu gani hiki?
Biblia.
Ya?
Lakini mwingine ananiambia kwenda huko kafiri mkosa dini wewe.
Sasa subiri.
Haki aliniambia hivyo.
Nani Muislamu?
Aliniambia kwenda huko mkosa dini wewe, kafiri wewe.
Mlikuwa mnaulizana nini?
Si ni hivyo tu.
Mlikosana kosana.
Sasa nikashindwa mimi kafiri.
Hiyo ni katika hali labda ya kurushiana maneno. Sasa
Nilikuwa nataka nifafanuliwe hiyo jina kafiri.
kwanza hapa tunasikia makafiri ni wale wabadilio neema ya Mwenyezi Mungu kuwa ufisadi. Mwenyezi Mungu akisema hapana mola mwingine ni mimi peke yangu, wanasema ni watatu. Umewahi kusikia?
Wako
Wewe pale ulishout ukasema wako wangapi?
watatu
Na katika amri ya kwanza aliyopewa Musa aliambiwa usiwe na Mungu mwingine, wangapi?
ila mimi moja.
Lakini mkabadili neema ya Mungu kuwa nini?
Tukasema ni Mungu Mwana na Roho.
Ulitoa wapi hiyo?
Si imeandikwa?
Hebu nipe.
Sasa hao wanaojiingiza ni wale.
Tupe.